Licha ya kutopata matokeo katika mchezo uliopita, mkiwa mmepoteza mkiwa nje ya uwanja wenu wa nyumbani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama asilimia kubwa ya wachezaji. Na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunatambua ugumu wa mchezo wa kesho, ila walimu wamejaribu kuzungumza na sisi na wamejaribu kutupa kila ambacho kinaweza kutupa faida katika mchezo wa kesho.
Na maswali kwa mchezaji? Maswali?
Kwanza poleni kwa mchezo uliopita dhidi ya Simba. Mnaenda kucheza mchezo unahitajika mpate matokeo chanya kuweza kumnusuru kwenye mchezo. Pengine morali kwa wachezaji, huwa mnaongea nini kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Sio mechi ya kesho tu, mara nyingi huwa tunaongea katika mechi zote, kwa sababu kwa hali ambayo tulipo nayo kila mchezo huwa unakuwa ni muhimu kwetu na unakuwa unahitaji alama tatu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tumezungumza, tumekusahau yale ambayo yamepita japokuwa hayakuwa yametupendeza. Kwa hiyo tumejaribu kupata kila ambacho kilikuwa na faida kilichopita, tukiendeleze kwa ajili ya kupata matokeo kesho, na kila ambacho kimekuwa na kinatugharimu tukipunguza au tukiondoka zaidi ili tuweze kupata faida katika mchezo wa kesho.
Swali?
Pengine kuna uafadhali wowote umeona wachezaji baada ya kupata taarifa ya kukosekana baadhi ya player kwenye kikosi cha wapinzani wenu?
Hilo ni jambo la mwalimu zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua akikosekana nani nini kifanyike. Kwa hiyo sisi tutamsikiliza mwalimu, atakachokihitaji kesho ndicho tutakachokwenda kukifanya zaidi.
Na labda una neno lolote kwa mashabiki wa Mtibwa ukiwa kama wachezaji, neno kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar.
Kikubwa neno kwa wasikate tamaa, kwa sababu lengo letu na lao ni moja. Kikubwa sisi tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha tunawapa kila hitaji, kwa dua zao na kuwa pamoja na sisi ndio jambo muhimu sana kwa kipindi hiki.
Naam, shukrani sana Bwana Kassim Haruna.
Shukrani wewe.
Naam.